Alhamdulillahi al-aliyyil azim al-halim al-karim al-ghafur ar-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Tunaendelea na maudhui yetu pana hii ya tarbiyatul auladi, malezi ya watoto. Na leo sehemu ya leo tunaangalia tasmiyatul mauludi, kumpa jina mtoto, kumpa jina mtoto. Na swali linakuja, je, ni nani mwenye haki ya kumpa jina mtoto? Ni nani mwenye haki ya kumpa jina mtoto? Mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah ameka mlango unazungumzia fi anna tasmiyata haqqu lilabi la lilummi, kwamba haki jina, kutoa jina ni haki ya baba na si haki ya mama. Anasema hadha mimma la nizau baina fihi baina nnas, hili ni katika jambo ambalo halina mzozo baina watu, kwamba baba ndiye mwenye haki. Wa anna alabawaini, ya kwamba wazazi wawili, idha tanazaa, wanapozozana, fi tasmiyati alwaladi, katika kumpa jina mtoto, fahiya lilabi, basi mwenye haki hiyo ni haki ya baba na si haki ya mama. Na hii ni kwa sababu kwamba kuna mambo ambayo baba kwa ujumla sheria inamwangalia. Moja ni aqiqa, lakini vile vile hilo kutoa jina na vile vile na kusimamia mambo yote ya kidini. Yote mambo ya kidini, mambo yanamtazama nani? Baba. Na hasa ukiangalia kwamba nasabu inakwenda kwa baba. Inna min huquqi libni ala abihi, hakika miongoni mwa haki za mtoto ambazo ziko kwa babake, an yuhsina ismahu, ni baba kumpa mwanae jina zuri. Fa fi lhadithi, imekuja katika hadithi inda Abi Daud, kwa pokeza Abi Daud, Mtume anasema innakum tud'auna yawma alqiyama, hakika nyinyi mtaitwa siku ya Kiyama, biasmaikum, kwa majina yenu, wa asmai abaikum, na kwa majina ya baba zenu. Fa ahsinu asmaakum, basi yafanyeni mazuri majina yenu, yafanyeni mazuri majina yenu. Mtume akasema tena inna ahabba asmaikum ila Allah, hakika katika bora majina yenu kwa Allah Abdullahi wa Abdurrahman, ni Abdullahi wa Abdurrahman. Kipengele chengine hapa cha kukiangalia ni huu uzuri wa haya majina, uzuri wa majina. Tuwaite watoto majina mazuri, tuwaite majina watoto majina mazuri. Na katika majina mazuri kabisa ni hadithi ya Mtume amesema inna ahabba asmaikum, hakika bora majina yenu kwa Allah Abdullahi wa Abdurrahman, ni Abdullahi wa Abdurrahman. Waqala, akasema tena Mtume tasammu bismi al-anbiyai, itaneni kwa majina ya mitume. Wa ahabba al-asma'i ila Allahi Abdurrahman wa Abdullahi wa Abdurrahman, na majina mazuri yapendezayo kwa Allah ni majina ya Abdullahi wa Abdurrahman. Kwa hivyo ni wazi kwamba Muislamu anatakikana aangalie majina ya kumpa mwanawe. Kwa wanaume ni hayo majina yametajwa hapo Mtume Abdullah Abdurrahmani, lakini majina ya mitume kwa ujumla na hata majina ya watoto wa Mtume, kwa sababu Mtume salama ma yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio yake, anachokitamka Mtume ni wahai. Kwa hivyo hata ile majina aliyotoa kwa wanawe ni wahai kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini na sisi tusiwaite watoto wetu majina yale yale majina ambayo Mtume mwenyewe ameita wanawe saba pale pale? Au kwa nini tusiwaite majina watoto tusiwaite watoto majina yale majina ambayo Mtume ameita wajukuu zake Hassan na Hussein? Kwa nini tusiite majina watoto wetu yale majina ambayo ni wake Mtume? Mtume akaweka majina karibu watoto wake karibu ni 9, 10 wale 11. Basi kwa nini tusiite watoto wetu majina kale pale? Kwa hivyo inshallah tujitahidi katika kuwapamba watoto wetu kwa majina mazuri. Na majina mazuri ni yapi? Ni majina ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufahamisha kwa maneno yake na kwa vitendo vyake, kwa maneno yake na vitendo vyake. Tukirudi katika hii nukta ya wazazi hapa wazazi, kwamba sasa hivi mambo yabadilika kiufupi, mambo yabadilika. Utakuta mara nyingi mtoto kabla hajazaliwa basi mama ameshatafuta jina bila kumshauri hata mzazi baba mtu. Lakini vizuri hasa basi baba ndio mwenye haki, na kama kutakutokea nini mzozano basi ni bora kushauriana, lakini isitokezee kwamba mtoto ana majina mawili, Akienda kwa baba yake na jina jingine na kwa mama yake na jina jingine. Kwa hivyo jina litapata nafasi yule ambaye atawahi mwanzo kwenda kuandika cheti. Akienda mwanamke anaandika jina ataka mwenyewe, akienda baba hakadha. Isiwe kama hivyo, ni bora kuafikiana, kushauriana, ika mtoto na jina moja tu, jina zuri ambalo linapendeza kwa pande zote mbili, lakini kila mtu anavutia upande wake. Ikitokea mzozano, basi tufahamu tunaambiwa na wanavyuoni kwamba mwenye haki ni inakwenda kwa nani? Kwa baba, na wala tusizozane tukaanza kuwasumbua watoto. Huku kienda huko anaitwa Abdallah, akienda kule anaitwa Makame, akienda kule anaitwa Jafari, akija huko anaitwa Yusufu, ikawa ni tafrani juu ya tafrani. Tuafikiane katika kuwapa watoto mustakabali mzuri wa majina yao. Nukta nyingine hapa ni kuhusiana na siku, kuhusiana na siku ya mtoto kuitwa jina. Haya, kuhusiana na wakati, fi wakati tasmia, katika wakati wa mtoto kumpa jina. Kwa kweli kuna kauli hizi za zoandikwa na wanavyuoni kutoka kwa wema waliopita kina maswahaba hao. Kwanza tulisoma hadithi ya Anas ile tuliozungumza kwamba Anas baada ya Abu Talha mwanae mke wake kujifungua, kwa hiyo mtoto akipelekwa kwa Mtume siku ya kwanza kuzaliwa, basi mtoto akapewa jina. Kwa maana hiyo mtoto anaweza kupewa jina siku ya kwanza, na vile vile imekuja kwa Anas kwamba yusama li thalatha, anapewa jina siku ya tatu, na vile vile siku ya saba inazoeleka siku ya saba hiyo. Ala kulli hali, ndani ya siku saba hizi hapa ndio siku ambazo inavyoonekana wazi wazi kwamba mtoto ndipo anapewa jina. Akipewa jina siku ya saba ni kwamba kule kuna ile swala la kuzinyoa zile nywele, kuzinyoa zile nywele zile na kuzipima kwa sonara zikapatikana uzito wake, halafu ikapatikana dhahabu, fedha ile pale ikatolewa sadaka, na zile nywele zinakwenda kufukiwa katika mgongo wa ardhi, na wala zisichomwe moto wala zikawekwa juu ya paa wala zikatoka katika kipochi, nywele zinafukiwa kama anatuambia wanavyuoni rahimahullahu rahmata wasia. Kwa hivyo hicho ni kipengele chengine. Nukta nyingine ni jina hili, jina, kubadilisha jina. Ikionekana kwamba mtoto ana jina baya, basi inatakikana jina hilo libadilishwe, jina hilo libadilishwe. Mtume sallama alimbadilisha sahaba alikuwa kiitwa Huzuni, akaambia wewe ni Sahal, akaambia wewe ni Sahal. Lakini vile vile alibadilisha mtoto Zainab, huyo aitwa Barra, asema hapana, si Barra, wewe si Barra tena, wewe ni Juwairia, wewe ni Juwairia. Kwa hiyo Juwairia mke wa Mtume alikuwa anaitwa Barra tu, akasema hapana, wewe ni Juwairia, wewe ni Juwairia. Kwa jina lolote ambalo itakuwa jina linataka kasi, si zuri, halina nini, lina, basi mzazi wala usione tabu kwenda kubadilisha jina hilo hapo. Mtume hata mji wa Madina alibadilisha jina, ulikuwa unaitwa Yathriba ule, akasema hii si Yathriba tena, ni Taba au ni Madina hii. Kwa na vile vile na sisi vile vile tunaweza kubadilisha watoto wetu majina ambayo si mazuri, tukawapa majina ambayo ni mazuri, ambayo kupendeza. Mtoto anaitwa jina, pengine jina limo ndani ya Qur'ani, jina limo katika vitu mbalimbali, anajisikia raha naye. Kwa hivyo tusiwete majina mabaya wala tusiwete majina ya Qur'ani kama vile Yasin. Wakati mtoto Yasin, mtoto mnaita Hamim, wewe unamuita mtoto Alif Lam Mim, unamuita Ikhlas, usimuite Ikhlas mtoto. Kwa ujumla tusipate tabu, tuwaite watoto majina mazuri, na jina zuri ni ambalo Mtume kamwita mwanawe, kwa sababu Mtume yeye analizungumza, anazungumza kwa wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, ni wahi yule pale. Kwa hivyo wale majina ya watoto wa Mtume sahaba wale pale, tafuta mwite mtoto wako majina ya wake za Mtume, majina ya manabii, majina ya maswahaba. Lakini wewe unatafuta jina ambalo duniani haliko, ili ionekane kwamba mtaa mzima maana jina lake ni hilo tu. Huoni kwamba jina ambalo watu wanalingangania linakuwa ni zuri? Ukiona pengine katika mtaa mathalan, kila mtoto, kila mzazi anamwita mwana jina hilo hapo, hilo jina ni zuri, lakini mtaa mzima jina mtaa mzima, nchi nzima, jina ni moja tu lako wewe tu la mwanao tu. Huoni mtihani huo? Ina maana katika vitabu halimo hilo. Kwa hivyo ala kuli hali, basi tujitahidi inshallah. Sisi ni Waislamu, tuna kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ametufundisha tumfuate, tumsikilize, na vile vile wanavyoni ndio warithi wa mitume hao katika masuala zima ya mambo yetu mbalimbali ya dini yetu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.